Jamani, tumezungumza vitu vingi sana, lakini ukweli utabaki kwenye ukweli. Kama una ndugu ana matatizo ya afya ya akili, jamani, mpelekeni sehemu husika. Unakumbuka kati tunaishi Keko Akida, kuna mtu alifungiwa ndani akameza vijiko, akameza viwembe, vikorokoro kibao, havimezeki mpaka
Vikorokoro kibao kameza ambavyo havimezeki. Mpaka misumari kameza.
Kijiko migomba
misumari. Sasa wakawa wanamwachia watoto. Sasa Ahmad, na shida yetu sisi wa Tanzania tunaishi na kitu kimoja hivi, tutamfanyaje?
Buba.
Twende tumpeleke huko Mirembe tukamwache mbali, lakini pakitokea madhara ndio utatamani kusema umpandishe gari mumpeleke hospitali husika.
Unataka kuendelea kumuona wakati bado namna ya kudhibiti madhara yake huna, na humsaidii kutibu tatizo lake.
Huna. Umeona hicho kitu?
Unamfungia ndani. Wakati mwingine mtu ana nje kwenye kigogo labda cha mwembe ni pale na kamba kamfunga pale pale. Kwanza ile ni mateso pia kwake. Mpaka eneo ambalo umemfunga kama ni mkono ni mguu unaweka alama.
Unaumia.
Ambayo atakuwa salama kwa maana atapata tiba, lakini vile vile na maisha mengine yanaendelea kwa sababu pia anajua huu ana uhuru wake.